Kule kuna mwimbo wa koko pamoja na mipaka. Shida.
Dachina, ndio uone sasa huyo mume ulioniozesha. Yaani janaume zima inaogopa mipaka. Eh? Alafu wewe ukajichagulia kiserengeti. Kizuri kitamu unakitumia tu. Mimi umenipa mikwasu kwasu. Jamani.
Shida. Wewe utunzwe. Eh? Mimi nalisha familia nzima ya kwenu hii kwa tiketi hiyo hiyo ya ndoa yako.
Wewe unasemaje? Unasemaje?
We baba una haya tena, umekosa haya. Kwa senti gani kutulisha sisi? Eh? Kwa hiyo pesa senti ya dada yako na pension ya baba yako siku zote unatulisha wewe. Wewe una haya wala hujui vibaya.
Shida. Wacha leo niteme nyongo. Sio kina Siwa na Mwadawa tu ndo wanaweza kujibu mashambulizi. Hata mimi najimudu. We vipi? Shida. Shida, nimechoshwa na wewe. Kila siku kukunivua tu wanaume wangu unavyotaka. Sasa nasema hivi, mimi najimudu. Ushaelewa? Wewe nilikukutaje? Nilikukuta una nini? Wewe si mcheza chura tu.
Hivi nyie, nani kamruhusu huyu mtu aingie ndani? Eh? Wewe, sisi tuna mambo ya kifamilia hayakuhusu. Hebu toka nje.
Oya, naomba twende nje. Alafu labda nikwambie kitu ambacho kijui. Hii nyumba sio ya Mzee Kikala. Kama unaweza ukaongea tu alafu watu wakatii amri zako. Hapo uko kwenye imani nyingine kabisa. Kwa hiyo nafasi sijui ya kutapika nyongo sijui ya nini hapa haipo. Mwanangu, tuondoke. Oya, naongea na wewe, tuondoke nje.
Baishi, mwache.
Fanya uondoke, wale watu wako katika kizaza.
Pikipiki yangu.
Piki piki na uhai wako bora nini mudi? Eh? Ah.
Wewe fanya uondoke. Ondoka Kobisi. Hebu nenda bwana ah. Kobisi uende.
Unasubiri nini? Fanya uondoke, mlango uoni? Eh? Umekaa hapo tusikipa.
Na bahati yake huyo. Yaani bahati yake kitu ungempiga cha mkeka saa 8 hii ya usiku. Mambo ya kifirauni hapo. Oya, wewe unasubiri nini? Unasubiri nini? Oya.
Ah, si nikwambia mie.
Hebu acheni bwana.
Nikwambia mie ondoka, ondoka. Eh? Ondoka, bado umeng'ang'ania tu kukaa.